Shuhuda ya kwanza, namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya one on one.
Ndio.
Nilienda kumuona baba wakati ananiombea, akaniuliza kwenu nani ana shida ya sikio. Mimi nimekuwa na tatizo la kutokusikia sikio la upande wa kulia kwa miaka 25. Nilikuwa halisikii kabisa.
Miaka 25. Ulipokuja tu tunazungumza nikakuuliza nani ana shida ya sikio.
Ndio baba. Baba akaniombea, kwa pale nikaanza kusikia kwa mbali. Nilivyorudi nyumbani nikaanza kuongea na dadangu kwenye simu kutumia ile sikio ambalo halisikii, ambalo lilikuwa halisikii, lakini namshukuru Mungu kwa sasa nasikia.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. Mama alikuwa anajua kwamba una shida hiyo.
Anajua yuko amekuja leo.
Mama, binti anasema alikuwa na shida ya sikio miaka 25, usikute anatunga.
Ndiyo baba, alikuwa na shida ya sikio miaka 25 tangu akiwa na miaka 3.
Mitatu
Ndiyo, kuna shule alikuwa anasoma inaitwa St. Paul, wenzake wakamtilia kitu sikioni mara mbili.
wakaingiza.
Kitu sikioni mara ya kwanza kikatolewa KCMC, mara ya pili kikatolewa Nairobi.
Sijaelewa, walichukua kitu wakasukuma huko.
Sikioni.
Nini?
La kwanza ilikuwa ni harage.
Wakachukua wakaeka.
Ndiyo.
Alafu unafikiri ni kitu cha kawaida, kumbe ni uvamizi wa kipepo. Wakasukuma harage huko.
Ndiyo.
Mkafanyeje?
Tukashindwa kutoa hospitali za hiyo sehemu tulivyokuwa, tukaenda kutolea KCMC. Mara ya pili tena wakamuingizia sikio hilo hilo kitu kingine, sikumbuki kilikuwa gani, lakini ni aina ya maharage, lakini sio harage.
Satanic attack. Kwa tafsiri nyingine, hilo sikio limetafutwa muda mrefu toka huko. Na Mungu anapokuja kwenye uwepo wa Mungu, Mungu anaona kesi hiyo kwamba ni kesi ya kipepo from the beginning. Wakasukuma tena.
Ndiyo, hapo mtoto akawa kama kilema, akashindwa kutembea kabisa. Ikabidi tumpeleke Nairobi. Tulivyompeleka Nairobi wakatoa kile, lakini akasema hatasikia lakini atatembea. Akatembea lakini hakusikia.
Jesus.
Tukajaribu kumpeleka kwa dokta mmoja Girioma kule Mwanza. Akajaribu kuliangalia akasema kwa kweli ile sikio halitasikia kabisa tena.
Limekufa.
Basi tukadeclare kwamba sikio limekufa.
Sasa akaja kwenye prayer line. Ilikuwa labda ni ombi lako, labda ukija kwenye prayer line kwamba ulisemee sikio au ulikuwa umeshazoea mimi sisikii upande mmoja.
Sijawahi kuliombea tena tangu tulivyoambiwa limekufa, kwa mimi nikaa nimeshakubaliana na ile hali, alijaga kwenye maombi yangu tena.
Sasa ukaja Mungu akasema na amelifungua linasikia, unasemaje?
Namshukuru Mungu sana kwa sababu kabla ya hapo Pastor Ima alituambia, alikuwa wakati anatuongoza kwenye maombi alisema Mungu akawaonyesha na vilivyo sirini. Kwa hiyo hichi ni cha kwenye siri, maana sikuwa kwanza hata nakumbuka kwamba nina hii shida, nimeshaipokea, nilikuwa nitazua nimelikubali.
Miaka 25 sikio. Na anakuja Roho wa Mungu anasema there is a case here. Ni kesi ya sikio unatakiwa ushughulikie. Nikamwombea pale. Sasa anasema nimekuja hapa namshukuru Mungu ninasikia. Si umpigie Yesu makofi mengi sana.